Gani Mwana TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa TV. YERIKKO Nyerere kupitia mtandao wa Twitter anasema, unataka kufanya jaribio lingine la kufanya mapinduzi au unataka kuingia msituni kuwa mwasi? Anauliza hapo. Mzee wetu Mbowe alipoamua kubadili aina ya siasa za hoja mezani, mlimuona amehongwa na mkampora chama kwa kwamba mnataka siasa za nginja nginja. Mnapewa mnachokitaka sasa, malalamiko ya nini? Hiyo ndiyo nginja nginja mliotaka, mkamfukuza mzee wetu Mbowe kwa kumdhalilisha kwa kila aina ya udhalilishaji, na wewe kiongozi wa udhalilishaji huu. Msipobadilika na kurejea kwenye siasa za mezani, basi kuleni jeuri yenu. Hayo ni maneno ambayo ameandika YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter. YERIKKO Nyerere alikuwa ameweka quotation hapo, lakini ameweza kuifuta. Maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli, wengi wameweza kumjibu YERIKKO Nyerere kutokana na kiti ambacho amekiandika. Kwa kwanza anaitwa Chombe Walichombe anasema kumbe Mbowe alifukuzwa chamani, yaani uchaguzi ulikuwa wazi, kila mtu alishuhudia, mpaka kura zimehesabiwa na Mbowe anapigwa peupe, stili unasema kafukuzwa wewe akatukana kidogo hapo. Maro Isa anasema maneno hayo yanathibitisha kilichopelekea kwenye utume. Unataka kufanya jambo lingine la mapinduzi au unataka kuingia msituni kuwa mwasi? Tunashukuru kuendelea kutupatia taarifa ulizopeleka kwenye tume. Lakini Alexander anasema mke wa Mbowe unamtetea ametukana kidogo hapo sasa kusoma, lakini Haike anasema alishindwa katika sanduku la kura na yeye alikubali kushindwa. Wewe mbona unaumia sana na hupo naye huoni madhara? Mchukue awe bosi wako wa Chauma. Lakini tu Tumaini anasema hiki kilichoandikwa ndo umaskini hatari kuliko hata vitu, fikra mbovu kabisa. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoka katika chapisho la YERIKKO Nyerere. Jina langu David TV, tunakatuja katika masuala ya kisiasa.